Kazi kubwa ya bonde la maji la Ziwa Victoria ni kusimamia rasilimali maji kwa kutoa elimu namna ya utunzaji wa vyanzo hivyo kwa wananchi. Lakini utafiti unafanyika katika maeneo yanayokisiwa kuwa na maji kwa uchimbaji wa visima. Jacqueline Jacob ni fundi sanifu hydrojiolojia kutoka ofisi ya bonde la Ziwa Victoria. Anaeleza umuhimu wa utafiti wa maji kwa watumiaji.
Sasa kufanya utafiti ni tumebaini kwamba kwa vyanzo vya maji ambavyo vipo chini ya ardhi, kwa maana kwamba tukizungumzia aquifers ambazo ni chini ya ardhi, ni vyanzo ambavyo haviathiriwi na mabadiliko ya tabia ya nchi, tukizungumzia masuala ya ukame au nini, kwa maana kwamba kisima kikishachimbwa kikawa kina maji, kukauka kwake inakuwa sio rahisi kama tunavyoona vyanzo ambavyo vinavyokuwa juu ya ardhi.
Hatua hii inaenda sambamba na upimaji wa maji baada ya kupatikana katika eneo husika.
Tunapima kisha tunamshauri jinsi ya kuyatibu na mazingira. Yaani ukishachimba kisima lazima mazingira yawe masafi pale pia, maana uchafuzi unaanzia pale unapoanza kuchimba na pale ambapo unafikia sasa hatua ya kutumia maji.
Na maabara hapo Mwanza ambao tunapima ubora wa maji kwa mtu yoyote ambaye anataka maji ya kunywa, aidha amechimbua kisima, ni lazima maji yapimwe kwenye maabara ili kujua ubora wake ili kwa matumizi.
Kinachosisitizwa hapa na wataalamu hawa ni Watanzania kuwa na utamaduni wa kutunza vyanzo vya maji ili viwe salama kwa matumizi ya kila siku.
Unatakiwa mtu ufanye shughuli za kibinadamu kwenye pembeni mwa chanzo cha maji kuanzia mita 60. Mita 60 ndio unaruhusiwa kufanya shughuli yoyote ya kibinadamu.
Endelea kuwashauri wanawake watunze mazingira, wasiwe chanzo cha kuchafua mazingira. Ziwa letu tunalitegemea, maji ndio hayo hayo tunayotumia wote.
Ukichafua vyanzo vya maji utakosa maji. Kwa hiyo ukitunza vyanzo vya maji, maji yatapatikana na tutaweza kumtua mama ndoo kichwani.
Rushwa hahitaji kwao.